Wema wake siku ya leo ambao umetuweka hadi majira haya. Amekuwa wa neema kwangu wiki hii, rehema zake na fadhili zake zimekuweko, zimedhihirishwa. Na hata ninaposimama hapa ninatanguliza neno la shukrani zangu kwa Mungu, maana amenifanyia neema yake. Nyumba yangu, familia yangu, ndoa yangu, Bwana ameineemesha, nami ninashukuru. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa na changamoto sana za kulaumiwa kwamba tunatoka kanisani tukichelewa. So tumetambuliwa kuwa kanisa ambalo limeenda kinyume na maadili, sababu wanadamu wanaabudu tai bila kujua kwamba ni kweli kuna majira na wakati ama nyakati, lakini hizo zinafanya kazi hapa duniani. Mbinguni there is nothing like that. God is not dictated with the seasons. Even though hapa duniani akitaka kufanya kitu chochote kuna majira na praise God, lakini mbinguni hakuna kitu kama hiyo, maana mbinguni hakuna usiku na mili za huko hazichoki. Ndio naona hizi mili zitakuwa transformed. So kwa sababu ya kulaumiwa, leo nimefikiria kuvalia swala hilo njuga ili tuweze kulikabili, kwamba wale walio na lawama ya kutoka kwetu kanisani tukichelewa, hatutaki kuwafurahisha, kwa sababu hatuishi kufurahisha watu, tunaishi kwa kumfurahisha yeye aliyetuumba. Kwa hivyo nataka tusome Biblia na tutaongea mambo ya Mungu kama tumesimama hivi. Mwenye atajisikia kukaa na uhuru wa kukaa chini, asikae kwa kiti. Uliza mwenzako kunaenda nini? Nikwenda hata. Haleluya. Tusome kitabu cha Second Samuel chapter 21. Tutasoma like 7 verses ama 3 7. So tutasoma from verse 15. Na tutamalizia verse 20. Mwenye amepata na ana ujasiri wa kiroho na anahisi akiwa na pumzi ndani yake, pumzi za Roho Mtakatifu. Maana kuna wengine hata huenda walikunywa chai lakini wakiwa hapa wanakaa wenye hawako hapa. Sitaki upuzi, nataka mtu mwenye atasoma maandiko. So kama unajua unakuja hapa na jokes, I will not entertain.
Tasoma
Ulikunywa chai? Mke wako yuko wapi? Ulipikia huyu chai? Where is she? Have you cooked tea? Did you cook chai to this man? How many cups did he take? Okay. You utajibu next week. Let's go.
Samueli wa pili mlango wa 21 kuanzia mstari wa 15.
Oh yes.
Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli.
Kulikuweko na vita, sema vita. Kwa lugha ya kwenu. Kulikuweko vita wapi?
Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye.
Basi mfalme Daudi akashuka mpaka wapi?
Gobu.
Alienda na nani?
Alienda na nani? Najua tuko CBC. So CBC ukiulizwa, mwalimu akiuliza unajibu. Sasa wale wenye walikuwa kwa ile ingine ilikuwa inaitwa wenye mlikuwa 844 size things vindu. Kwa hivyo tunaenda na majibu. Haya, twende kaa.
Akapigana na Wafilisti,
Daudi akapigana na Wafilisti.
naye Daudi akaishiwa na nguvu.
Na Daudi alipokuwa akipigana, hello, this is a man of God who has been chosen among many sons and brothers, and he had been anointed, and he has a promise of God. And now God is with him. Na anapigana vita vya Bwana. Sasa ameenda kupigana vita na wakina nani? Wakina nani? Wapi huko? Kwa twende kazi.
Naye Ishibenobu
So Daudi akaishiwa nguvu alipokuwa akipigana, akaishiwa nguvu. I thank God hakuishiwa na Mungu, aliishiwa na nguvu.
Hallelujah.
Praise the Lord.
16. Naye Ishibenobu
Naye
aliyekuwa mojawapo wa Warefai,
Ishibenobu alikuwa mmoja wa Marefai.
ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba,
Uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli
307,
307.
300 na shaba na shaba kwa uzani.
Na tatu.
Hapana, 300 za shaba.
Good. Ulimpikia chai? Ulipika chai?
Ndiyo.
Thank you. Ulikunywa chai? Ulikunywa chai? Kikombe moja tu. Songa hapa kuna taa. Twende kazi.
16. Naye Ishibenobu
Naye Ishibenobu aliyekuwa mmoja wapo wa Marefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani.
aliyekuwa mojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya,
Na this man alikuwa amejifungia upanga mpya, sword ya vita, brand.
alijaribu kumua Daudi.
Huyu jamaa alitarget, alifocus, alilenga kumuua David. Naye Daudi, kumbuka, alikuwa ameishiwa nguvu. Now this man came, ambaye ni mmoja wa Marefai. Marefai ni watu warefu sana. Nafikiria, naona wale watu wanachezanga inaitwa rugby.
Basketball.
Volleyball ama rugby?
Basketball.
Basket. Hapa sijui ni watu wangapi wanaweza cheza hiyo kitu. Alikuwa huge and tall. Mkuki wake peke yake uzito ulikuwa
300, shekeli 300.
yaani ni shaba mkuki wenyewe, na uzito wake ni shekeli ngapi? Najua hapo ndipo hasa wengi wameanguka mtihani, kwa sababu najua kitambo kulikuwa na miles. Sasa vile Kiingereza kilishift, watu wakatoka kwa Kiingereza cha England wakaanza kustudy Kiingereza cha USA. Sasa tukaenda kwa kilometers. Sasa miles na kilometers Leo hii ukiambia watu miles, wengine wanaweza shindwa chenye unasema. Very few labda wataweza kushikanisha. Sasa shekeli, watu waelewe hata hiyo shekeli ni nini. By the way, shekeli ni nini? Eh?
Kilo.
Naona zamani nikisema mmepotea nitakuwa nadanganya. Shekeli taja kwa lugha ya Kijenzi. Shekeli nitaje kwa majenzi. Hapana, majenzi hawajui Biblia inaongea nini. Jana mwingine kwa TV akisema una retaliate, una retaliate. Huwezi piga pupu na ukose kuretaliate. Una retaliate, kwanza una retaliate. Jaribu kumuelewa. Hata nyinyi mmeretaliate. Hebu soma.
17. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua.
Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia Daudi, akampiga huyu Mfilisti, akamuua. Praise God. Now the guy had a target just to do away with them. Kumalizana naye kabisa asipatikane tena. Naye Daudi alikuwa ameisha nguvu zote. Hebu songa mbele.
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia, wakaapa, wakasema,
wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani,
wewe siku ingine hutatoka kwenda na sisi vitani.
usije ukaizima taa ya Israeli.
Wewe utasababisha taa ya Israeli izimwe.
18. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu.
Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti wao. Endelea.
Ndipo
Sibekai.
Sibekai Mhushathi
Shushati.
Mhushathi
Najua Dickson, niliona makaratasi yako ya shule haufai kuwa
Sibekai Mhushathi alipomuua Safu
Sibekai alimuua nani?
Sawa.
aliyekuwa mojawapo wa Warefai.
Yeye pia alikuwa mmoja wapo wa Warefai.
19. Kulikuwa na vita tena Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Bethlehemu alimuua Goliathi Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji.
Tena kulikuwa na vita. Praise God. So unaweza ona vita, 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 vita katika usanjari wa Yohana. Na mpaka leo hii kuna vita Israeli, leo hii vile. Nimesikia wa Iran wamelipua makao makuu ya Israeli mbaya sana. Nikaona yule mnabii Myahudi akisema, you brethren pray for Israel, kwa sababu China imeunganika na Iran, alafu Vladimir huyu president wa Russia pia amepea baka. Trump naye ameogopa, sababu inaonekana akijoin zile vita atapoteza opportunity yake ya kutawala, sababu saa hizi Amerika inaangalia uchumi wao sana. Haleluya. So Israel ni taifa lililo na agano na Mungu, na lile agano sisi tumekuwa Grafted in. The covenant is between God and Israel, but we have been grafted. We together. Mungu alimwambia Abraham, katika uzao wako mataifa yote atafanya nini? Tabarikiwa. Na unaona salvation kwa dunia yote imekuja kupitia mzao wa Ibrahim. Are we together? Yes. Turudi kule tulikuwa last time. Tulikuwa Psalms 118. Anzia verse 11.
Zaburi kuanzia mlango wa 18.
Mwingine asome.
Nitasoma kwa imani.
Psalms 1 117 ama 118.
118.
Anzia verse 11.
Inasema, walinizunguka, naam, walinizunguka. Kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali.
Walinizunguka. Walinizunguka. Chenye kilinisaidia, nguvu ambazo nilitumia kupigana nao ni jina la Bwana. Twende kazi.
Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani.
Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miiba.
Kwa jina la Bwana niliwakatilia mbali.
Kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali. Twende kazi.
Ulinisukuma sana ili nianguke,
Ulinisukuma ili kwamba nianguke,
lakini Bwana akanisaidia.
lakini Bwana akanisaidia.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu.
Bwana ndiye nguvu zangu. Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluya.
Vijana hawana nafasi ya wimbo wa Bwana kwa mioyo yao. Wanataka kutembea wakiimba kitam nyam kisham tam kitam sham tam nam. Lakini David anasema Bwana ndiye wimbo wangu. Endelea.
Naye amekuwa wokovu wangu.
Naye Bwana ndiye wokovu wangu. Bwana ndiye wimbo wangu na ndiye wokovu wangu. Endelea.
Sauti ya furaha na wokovu
Sauti ya furaha na wokovu
imo hemani mwao wenye haki.
imo ndani ya hema ya wenye haki.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Mkono wa kuume wa Bwana unatenda maajabu.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali
Nitaishi.
tusome hii verse sisi zote kama kwaya.
Sitakufa bali nitaishi. Nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Some mara ya pili.
Sitakufa bali nitaishi. Nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Hata mwenye hana Biblia anaweza kariri, unaweza memorize this verse. Turudie mara ya tatu kama watu wenye walikunywa chai na escort, na jana tulikuwa tumekula sembe na tumejazwa roho. Kariri hiyo verse once more.
Sitakufa bali nitaishi. Nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Sema amen. Asante Bwana kwa neno hili. Liponye maisha yetu, ponye roho zetu, ponye nafsi zetu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tengeneza kitu ukae, maana wengine wanakaa kama uliza mwenzako uko sawa.
Kina dada walikawia. Haleluya. Salama. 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 Mtu hajakaa. Haleluya. Maisha ya watu hapa duniani, saa zingine mtu anazaliangwa akiwa chini ya laana, alafu laana ina push mtu down, alafu huyu mtu anaanza kuishi maisha ya dhambi. Sasa dhambi zingine huwa zinamtangulia mtu mbele, nazo dhambi zingine huwa zinafuata mtu nyuma. So dhambi zikishatangulia mtu mbele, maana penye huyu mtu alipania kupata neema, hiyo neema hubadilika na kukuwa ya mtu mwingine. Unakuta nafasi yako always inageuka kuwa ya watu wengine. Whenever you try, you do your best, you make qualifications, but at the end of the day, you end up losing that opportunity. Nazo dhambi zingine huwafuata watu nyuma. Hii ya kufuata mtu nyuma, mtu huenda kabisa na akafaulu, na pindi tu anapoanza kustawi, hii dhambi ya kutoka nyuma huwa inakuja na inamvyonga. Anafeli. So katika kuishi kwa mwanadamu, for example, kuna wale ambao dhambi inawafuata nyuma.
So huyu mtu anaenda anapatana na spouse. Spouse anamwambia nimekupenda. Mimi nimekupenda na roho yangu. Nimekupenda na moyo wangu. Then mtu anadhibitika, anaanza maisha. Anachukua nafsi yake na roho yake yote anampea huyu mtu. Na wanapoanza kuendelea na kuendelea, unagundua ule upendo haupo tena. Basi aliyekupenda na roho yake yote tena anageuka kukuchukia na roho yake yote. Sasa hata ukijikalisha hapo, hata ukijaribu kufanya discussion, now think about it. Huyu ni mtu ulikuwa umempea roho yako. Huyu ni mtu ambaye ulikuwa umempa first priority in your life. Ni afadhali wewe hata ukawie kula, lakini yeye ale kwanza. Yaani akishiba kwako unaona tu uko sawa. Akiwa healthy kwako you feel good. Because ni mtu ambaye umempea privilege ya kwanza in your life. Then unfortunately huyu mtu ana turn around, anageuka to be a different person. Hana masaa na wewe, hana sikio la kukusikiza wewe. Anaweza hata akasikiza mtu mwingine, lakini stori zako, na hata ikiwa na urafiki na wewe, naanza kumletea stori zako kila saa, naanza kumwabudu. But this kind of life, yeye mwenyewe ajuti, lakini wewe ambaye ulikuwa umemuingiza kwa moyo, inakuwa ni kidonda ambacho hakuna dawa ya kupona. Unazaa mtoto, unamuita jina lenye unafikiri ndilo linafariji moyo wako. Ikiwa na jirani mwingine aliita mtoto wake you fresh Mkisi, si uongo. Sasa mama akiwa kwa nyumba, you fresh ma, yaani kitu ile jina alikuwa anasikia raha, analiita kama sijui inakaa ni kama supu ya urojorojo. Shaona ile kuku ya Waluhya napiga malwelelele namna hii, supu ya kuku ya Mluhya, gonga ndani hivi inashtuka, anaita jina ni kama liko. Sasa unakaa na mtoto, umempa first priority in your life, una sacrifice everything kwa ajili ya huyu mtoto. Then wakati mtoto anaanza kugrow, unakuja kurealize hana wakati wako. Na sasa ulikataa kuzaa wengine. Angalia jirani yako, muulize tuwe. Muulize tuko pamoja. Think about it. Now, dhambi ya kufuata mtu nyuma, unaendanga unafaulu, unajivunia hiyo, naenda umenunua vazi lako ni nzuri, nafikiria sasa hii nguo yangu jameni hii, alafu mahali penye unaenda kuweka panya wanakuja wanakula tu hiyo. Sasa unashindwa hapa kuna nanunua kiatu yako, unaona hii ndio hii ndula ndio nitaenda naye home. Alafu penye unaanika mtu anakuja anabeba, unasikia kama utakufa. Juzi jirani yetu amelia, alienda Alianika nguo akaenda akakuta nguo zake smart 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 zote, hakuna hata nguo moja. Huyo mtoto alilia, alilia mpaka nikamfeel, na kumbe bibi yangu ndiye amechukua nguo zake. Huyu mke wangu ndiye amechukua nguo zake. So tulipotoka hapa tukarudi kwa nyumba, karibu chini Wednesday, mtoto amelia, amelia. Sasa unakuja, amelia mpaka hata ameisha, macho ni red, makamasi imetoka ikaisha. So mimi nilienda kuanika nguo juu nikapata nguo kamba zote na zako zilikuwa zimekauka. Mimi nikakuanulia nikakuwekea. Kai! Wewe mtoto aliona kama ni kama ametoka kwa kaburi. Hey. Alitaka kupiga tu magoti kama wewe. Hizo nguo ni kama zile alikuwa amezithamini kama nini. Please call me. Ile ya unfinished. Unajua unfinished? Ile unfinished. Suruali nyingine ukivaa hiyo anasema inamtwanga vile hapo. Imagine mganga amesoma zote ame. Praise God. Sasa unaweza kuwa unaishi na unakuta kitu yenye unakutana nayo is not your expectation. Na hii kitu inakuja kushut you down. Watu wanakutananga na vitu za kumaliza complete. Na hakuna jokes. So unakuta kwamba when you allow this thing, you'll never have peace. Never. Sasa hao wamezaa mtoto, mtoto amefika sijui mtoto macho imeenda hivi. Hey. Sasa hiyo ni aje? Wewe unafanya aje? Unaweza enda kwa daktari, mwambie daktari tibu hii macho irudi hivi. Unaweza? Unaweza peleka Kenyatta, si ndio? Na utafanyaje? Yaani shetani anataka kukuonyesha hata hakuna kitu unafanya. Sema shetani ashinde. So vitu watu hukutana navyo za kuwa shut down. Na huyu Mrefai alikuja kushut David down. Not only David, lakini kuzima taa ya Mungu ndani ya Israeli. Yaani ilikuwa plani kubwa sana ya shetani, kwa sababu Daudi ametiwa mafuta na Roho wa Bwana yu juu yake. Sasa alijua nikimaliza huyu, Israeli yote iko ndani ya giza. So ashukuriwe Mungu, kwa sababu shetani alitaki tu wakati huyu mwanaume ameishiwa nguvu, wameenda vitani, wamepigana, wamepigana. Unajua mkienda kwa vita inakuanga ni vita ziishi. Mume wako akitoka akienda vitani, unamwahadi, unamwangalia, haujui kama utakutana naye. Wakati unamwahadi akiondoka, unamwachia Mungu tu, maana you never know, kesho unaweza itwa tu mjane kesho. So, ilikuwa ni kitu wakati wanaume wanatoka kwenda vitani, matumbo ya wamama inatetemeka. Because mtu Hajui kitakachotokea next. Sasa wale mama waliwapenda sana waume zao, wengine wangerudi kwa magoti kumuomba Bwana kwa sababu ya mume wake. Na ndio unaona hata wanaume walikuwa wanaambiwa kabla uende vita unakaa kando kabisa na mke wako ili uombe kibali kwa Bwana vita yenye unaenda. Wewe hujui kama utarudi ama utarudi. Unatoka una kiss watoto wako, naita watoto wako na hug, naambia I love you my son, I love you my daughter, God be with you. Nakwambia Dad, may God bless you, may God protect you. Sasa watoto wanakuangalia ukienda, hawajui chenye kitarudi ni nini. Maana inaweza rudi kitu yenye imekatwa katwa kama msoko. That was the life. Ukisikia vita vinapigana, it was not a joke. So hapa Daudi amejihami, ana lead wananchi ama nchi yake ama jeshi lake ndani ya vita, na adui amekuja akapita kwa watu wengine wote na amefika kwa Daudi, na ako na upanga brand new upanga, na ako na mkuki. Na Daudi mahali amefika, hata nguvu peke yake za kusimama haziko, amepigana yake yote na ameisha. So the guy akajua huyu nimemalizana naye. So sijui alikuwa ana target kummaliza na upanga ama alikuwa ana target kummaliza na mkuki. So hapa ndio Daudi aliona kifo na macho yake mawili, akaona kifo. Sema kifo. Unajua watu wanakuanga wanaishi wakiogopa kifo, na ndio unaona watu wanakaa wanatengeneza welfare. Unasikia kuna chama ya mabodaboda wanasaidianga mtu akipata kifo. Sasa ukikwambia hii chama ukichelewa kukuja utakatwa 500, lazima unapeana. Maana unajua kwa nini unapeana? You are afraid of death. Isije ikanipata kama siko na hawa. So at least unajiunga na watu ndio in case kama inaweza kuja ikupate ukiwa ume uliza mwenzako ni plan. Praise God. Hizi vyama unaona zote ni kwa sababu ya hofu ya kifo. So Daudi akaona kifo na macho yake mawili, amefikiwa na huyu jamaa ndio huyu ako na upanga na mkuki wake ndio huo, na hakuna mahali popote pa kukimbilia, hakuna mahali pa kutokea, hakuna mahali pa kuhepa. Lakini Daudi akasema, no, I am not dying. Sema amen. Unaweza kukutana na situation in your life ya kukuonyesha there is no hope. Mahali umefika ndio mwisho na ndivyo ilivyo. Sasa ukikubaliana na hiyo, halo, ukikubaliana na hiyo, ati sijui nani alikuwa anakutafutia kazi, alafu sasa anakuambia sasa hapa kwetu mambo ijaenda vizuri. Kwa sasa unasimama unasema, sasa kama hiyo imekosekana, hii sasa maisha yangu Nairobi imeisha tu jamani. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunachapa naye job huko Ila Road B hapo Makumbusho. Alisema Raila akianguka kura, mimi naenda tu shamba. Maisha yangu Nairobi. Ai bwana, akwamba anguke bwana, anguka aje bwana. Akianguka mimi naenda ushago bwana. Yes what? Sema Mungu tusaidie. Kuna maneno mengine unatamka wakati situation umeiface yana destroy your future because umehapa na haya maneno.
Your life does not depend on Raila. Whether apite, whether aanguke, imani yako haipaswi kuinvest kwa mtu kama huyo. Who is Raila? Akikufa leo hautaishi wewe. Are we together? Hii ndiyo kitu inayo destroy maisha ya Wakristo. David alifika katika situation yenye hakuna hope yoyote, maana hakuna mahali popote pa kutorokea. Mahali penye amewekwa ni kama ushahukumiwa kinyonga na uko ndani ya jela, unangojea kutolewa na uamue ni shindano unataka, ni mashine ama ni kamba ama ni risasi. Unakuambia chagua, unataka kufa na njia gani? Ukikataa wanachukua mkono yako, wanainua, wanagusisha mahali utagusa. Kagusa bunduki ni hiyo, kagusa kamba ni hiyo, kagusa shindano ni hiyo. Sasa utagusa nini? Utachagua nini hapo? Sema siku. Praise the Lord. Daudi alipofika kwa majira hayo magumu akasema, I am not dying. So hii ndio imani ambayo Mkristo inatakana uwe nayo ndani yako. Are we together? Maana utakutana na kila kitu, shetani atajaribu kuleta kila kitu ya kujaribu kukuchallenge. Hata kama ni ndoa yako. Shetani anaweza kuja na mbinu na mikakati ya kuidestroy na iishe. Shetani. Na hivyo akileva enough, sema yangu haiishi. Ndoa yangu haiishi. Hii ndoa iko hapa kusurvive na itaishi kwa ushuhuda kwa watu wengine kwamba Mungu anaweza. Sema amen. Praise the Lord. You must have faith in you. Lakini jambo likipata, alafu sasa uweke nduru, wewe ndio huyo unalia, wewe ndio sasa unasema mimi nimeisha, mimi nimeisha, mimi nimeisha, mimi nimeisha. Yeah, yeah. When you do that, maneno ya mtu, maneno ya kinywa, the Bible says, katika kinywa chako kina matunda aina mbili, mauti na uzima, zimebebwa hapo hapo kwenye ulimi wako. Hata kama ni mtoto ulizaa, aenda aanguke mtihani, ng'ang'ane ulipe aanguke. Leo sasa wewe uweke ndio mimi naharibu tu pesa zangu. Kwani sasa hii ni ng'ombe inasomesha ama ni mtu? Na ni mtoto wako, si ni wewe ulizaa? Are we together? Some of you maisha yenu yana tatizo kwa sababu ya kile kimefanyika kwa life yenu. So unakuta matamshi yenye wazazi wako walitamka yanakuaffect. Unaweza kuta yameaffect maisha yako mahali pakubwa sana. Maneno hii ya mtoto mengine ni mabaya kuliko hata uchawi. Maneno ya kinywa. Unakuwa na kijana mnakosana, unamwacha na kuambia ende nitapata, tutaona mwenye atakuoa. Unafikiria sitaoneka sawa, utaona, lakini hautawahi pata kijana kama mimi. Wewe uko na nini? Imagine. Na kwa sababu ulikaa na mtu ukakula chipo yake, ukakula pizza, nakulanga pizza na nini? Mnaniangaliaje kama mjawahi kula pizza? Chips na umekula za wenyewe. Alafu mtu amekuambia haya, na kweli unaanza kuhangaika. Unahangaika 45 years down the line, Unashindwa kama nitarudi kwa yule jamaa ama kutaenda aje. Na ukijaribu kuflash simu ashika na kuambia mimi nilimove on. Ulimove on na ulinilani. Halo. Ukipata situation yote hapo. This is what we call living by faith. Kuishi kwa imani, you don't allow any situation around you to control you. Chochote kinakuja mbele yako unaiambia it is not over until Jesus says so. Chenye wewe unasema it is a lie, chenye wewe unasema it will never work, chenye kitafanya kazi ni cha Mungu wa mbinguni mwenye aliniumba akaniweka duniani. Sema amen. Unaweza ishi na ukimwi na isikuue because of faith. Na unaambia ukimwi, I am not dying. Sema I'm not dying. Kwa lugha ya kwenu. Sema ukiwa serious. Sema leo hii natangazia hali yote inayozingira maisha yangu kwamba I'm not dying. I am not dying. I am not failing. Sema amen. Kijana mmoja tu akikukataa, unakuwa failure dunia yote. Ati kijana mmoja, just one man. One man. Hata akikukataa juu yeye ni mfupi. Unamuuliza babe, sasa makosa yangu ni haya. Unajua mama yangu apendangu wasichana wafupi. Sasa wewe siwezi kukupeleka home, walinilaumu sana. So makosa yangu ni gani? Si nimekwisha kwambia. Babe, nilikukosea nini? Ah, kwani wewe ushikanishi ama nini? Unajua ukimpokea Yesu Kristo ndani yako, let me tell you something. Ukimpokea Kristo ndani yako, unaposikia watu wakisema Yesu anainua hata mtu mnyonge kutoka mavumbini. Are we together? Yes. Hata ukiwa kasichana kafupi kenye hakawezi ongea mbele ya watu, kwa sababu wewe ni milikimu, Yesu akiingia ndani yako unakuwa msichana mrefu. Anakupatia authority ya kuongea mbele ya watu warefu, na hao watu warefu na urefu wao watasikia chenye unaongea, maana ni Kristo yuko ndani yako, na mahali popote penye Yesu yuko, kila kitu kinapaa, kila kitu kinapaa, kila kitu kinapaa. Sasa hata kama wewe ni mfupi, unasimama mbele ya watu warefu, na kama hawawezi kukuona, unatafuta kitu yenye unasimamia ndio wakuone, na unawaambia mambo ya Mungu, maana Mungu yuko ndani yako. Sema amen. Praise the Lord. Ukishapokea Yesu ndani yako, ufupi wako is nothing, urefu wako is nothing. Yesu ndiye anayetawala, na Yesu akiongea, hata kama atapitia kwa punda, utaheshimu hiyo punda. Alikalia punda hivi, wakatoa mavazi wakatandika mbele ya punda, punda ikapita kwa mavazi namna hii, maana iko na Yesu ndani yako. Ukiwa na Yesu ndani yako, hata kama wewe ni sura mbaya, Yesu Kristo akiingia ndani yako, sema amen, sema amen, sema amen. Yesu Kristo akiingia ndani yako, hata kama unaongea broken English, that does not matter. Sio English inakupromote, ni anointing ya Yesu Kristo, ni anointing ya Roho Mtakatifu, ni power of God. Sio urembo wako, sio urembo wako Failing. In the name of Jesus, I am not failing. I am not failing. Penye ulioleka hata wakwe walikudharau. Siri ni moja. You need Jesus. You need Jesus. Penye ulioa hujapeleka kitu huko, unajificha ficha kama mwizi. You need Jesus. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa na Yesu. Unaambia Yesu atanisaidia, Yesu ataniwezesha, Yesu atanifadhili, Yesu ataniwezesha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ya kwamba hauna pesa, hauna suti, unanunua mtumba yako na unajipigilia. Naenda kuambia nimekuja tujuane, maana najipanga, God willing, Yesu atanisaidia, nitarudi hivi karibuni. Oh yes. Usiishi kama failure, ishi kwa imani. Live by faith. Live by faith. Live by faith. Ambia kukataliwa, kukataliwa. It is over. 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 In the name of Jesus. Don't allow situation yoyote inakuja mbele yako iconfront, iface. Praise the Lord. Ukiwa na Kristo ndani yako, iface, iambie mimi ni mwana wa Mungu, nimeweka imani yangu kwa Bwana. Watoto wangu wenye nimezaa kwa tumbo langu, ninakataa udunia ndani mwao. Kataa udunia ndani mwao. Nakataa damu ya mimea ndani mwao. Nakataa damu ya ndani mwao. Nakataa nasa ndani mwao. In the name of Jesus. Live by faith. Live by faith. Kama mwili yako imekaa kuparara, iambie hii kuparara iishe. Ukiona nywele zako zimeanza ujinga ujinga kukua nyeupe, ambia nywele zangu, nywele zangu, ngojea kwanza, ngojea kwanza. Sema amen. Sema amen. Don't allow Satan kukufanya uchakae, ukae kama kitu ingine yenye haiko. Sema niko. Sema nipo. Sema nipo. In the name of Jesus. Tunataka tutangaze wema wa Bwana. Tunataka kutangaza wema wa Bwana. Tunataka kutangaza wema wa Bwana kwa mataifa, ya kwamba walinisukuma sana nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Praise the Lord. Hata kama walikunikname majina, wakakuita majina yenye inaonyesha mtu mwenye hajiwezi, waambie no, I have a father. I have a father. I have a father. Sema amen. Unajua mwaliko inategemea, mwaliko ina depend na yule mwenye amekualika. Ukiitwa kwa governor, ukiitwa kwa senator, ati unaenda sasa, unaenda kwa senator wa Nairobi, Sifuna Sasa Shwani Sifuna anamuita. Anajipigilia magoti. Tanda bwana Sifuna anaanza huyu bwana mzee ila Sifuna. Anajipea ujasiri kwa sababu ya yule mwenye amemwalika. Kristo Yesu ndiye alikualika. Ya kwamba njooni kwangu. Ninyi wote msumbukao. Ninyi wote msumbukao. Ninyi wote mliokataliwa. Ninyi wote mliodharauliwa. Ninyi mlioanguka mtihani. Ninyi wote mliofeli. Njooni kwangu. Njooni kwangu. Mwenye bwana amekataa. Mwenye bibi amekataa. Mwenye tajiri amekataa. Njooni, njooni. Njooni kwangu. Njooni kwangu. Anasema nitawapumzisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ati Bwana alikukataa. Yesu anasema njoo. Yesu anasema njoo. Wanana waje natuambia, sikiza sana semapo, siku zake zifikapo, ewe kijana njoo, njoo na furaha tutaiona sana siku. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tulialikwa na Bwana. Tuliitwa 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 na Bwana. Sema amen. Sema amen. Bwana alituita na akafanya agano na sisi na akasema we are chosen. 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 Hebu fikiria. Si ati yeye ndiye mrefu kuliko wote. Si ati yeye ndiye mweupe kuliko wote. Lakini ni yeye nilichagua. Ni yeye nilichagua. Nilichagua. Chagua, tulichaguliwa. Tulipendwa na Mungu Baba. Na Biblia inatuita wapenzi. Maana tulipendwa na Bwana. Tulipendwa na Bwana. Kuzaa wako kupenda. Labda walitaka mtoto msichana na wakazaa kijana. Na wakasikia hii sasa ni gani? Labda walitaka kijana na wakazaa msichana. Wakasikia hii sasa ni nini? Labda mwanaume mwenye alikuoa hakukupenda. Lakini tulipendwa na Bwana. Amen. Sema amen. Upendo tunaojivunia ambao tunaishi tukifurahi ndani yake ni upendo tuliopendwa na Bwana. Ni upendo tuliopendwa na Bwana. Ni upendo tuliopendwa na Bwana. Salimia mwenzako mwambie nilipendwa. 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 Ati Kama uko hai, cheza, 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 cheza. Kama uko hai, kama ukufi leo, kama ukufi leo, kama ukufi leo, kama ukufi leo. Sema Jesus. Jesus, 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 Yesu, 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 Yesu,